Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina topic ya leo nasema hivi kwamba ilipokaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, yaani siku ya Pasaka, hawa watu wawili walitaka kumuua Yesu. Ilipokaribia sikukuu ya Pasaka, yaani siku ya mikate isiyotiwa chachu, hawa watu aina mbili walitaka kumuua Yesu. Ukisoma Luka 22:1-2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ilikaribia siku ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo siku ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu. Kwa hiyo watu wawili waliotafuta kumuua Yesu ilipofika siku ya Pasaka walikuwa ni wakuu wa makuhani na waandishi. Kwa nini nakufundisha haya? Ili ujue mwenendo mzima wa kuja kufa Bwana wetu Yesu na kufufuka kwake ilikuwaje. Kwa sababu unapopambana kumjua Yesu vizuri, ndipo unapopambana kuwa mtu mkuu na kusaidiwa naye. Hakuna chochote duniani kitakachoweza kukusaidia kama hukijui vizuri. Ndio maana ukisoma maandiko Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Lakini pia ukifuatilia maandiko yanasema kwamba hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Lakini pia ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo unapojua kweli Bwana Yesu alikuwa ni nani, alisaidiwa na watu gani, alifufukaje, alikufaje, kwa nini ilitokea, ni nini kiliendelea, alilipaje gharama, kwa nini alikubali kuteseka, kwa nini, kwa nini. Unapopata majibu ya hayo yote ukamwelewa Bwana wetu Yesu Kristo vizuri, ndipo hapo mwanzo wako wa kuanza kusaidiwa na malaika wa Bwana, kusaidiwa na Roho Mtakatifu, kusaidiwa na Bwana wetu Yesu, na hapo ndipo utakapoanza kula mema ya nchi. Lakini hayo yote story yake na kumwelewa vizuri lazima kuambatane na matendo yako mema na kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya Injili. Nakupa uhakika maisha yako hayajaumbika kuwa mtu unayeteseka, unayehangaika, unayesumbuka. Leo anza kumkiri Kristo Bwana Yesu. Anza kusema wewe Yesu ndo kila kitu. Ninakupenda sana, sina mwingine ila wewe. Ninakupenda. Kifo chako msalabani kilimaliza yote, ulilipa gharama. Mimi nakupenda, nilikufa na wewe, nikafufuka na wewe, nimeketi na wewe kwenye ulimwengu wa roho, niko kwenye mkono wa kuume wa Bwana. Ninakupenda sana Yesu. Anza kukiri kile unachokihitaji kutoka kwa Bwana Yesu. Anza kukiri kule kumhitaji na kumwona yeye ndo kila kitu kwenye maisha. Unapoanza kumtambua Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo unaanza kutengeneza njia ambayo si ya kawaida. Matokeo unayoyahitaji hapa duniani hayawezi yakapatikana nje ya Yesu Kristo. Vita iliyoko duniani huwezi ukaishinda ukiwa nje ya Yesu Kristo. Mapambano yanayotaka kukuangusha, amani unayoikosa, vita inayokukabili, kila system ya maisha yako isiyofaa, Yesu ndo jibu. Ndio maana Yesu akasema hivi kwamba njooni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Nataka nikwambie, umeteseka kwa muda mrefu sana, umehangaika kwa muda mrefu rafiki yangu, umeishi maisha ya tabu sana. Kwa nini usibadilike leo ukaanza kumkiri na kuacha njia mbaya? Kama kuzini umezini sana, kama kuiba umeiba sana, kama kutapeli umetapeli sana, kama kusema uongo umesema uongo sana, kama kufanya uasherati, ushoga, uzinzi, uragai, vita vya kiroho, umepambana sana ili ushinde. Yesu ndo tiketi ya maisha yako. Maana Yesu amesema njooni nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini Yesu akasema pasipo mimi hamwezi jambo lolote. Kwa hiyo unapojidai kutembea kwa akili yako mwenyewe unajichelewesha. Leo geuza macho yako, geuza fikra zako, geuza maamuzi yako, geuza ishara zako, geuza option ya maisha yako, upate nuru, nayo nuru itakuweka huru, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Nawapenda sana. Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda, Baba yetu wa mbinguni anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.